Malumbano katika idara ya mahakama yanachukua mkondo tofauti kila siku tangu aliyekuwa msajili mkuu wa idara hiyo Gladys Boss Shollei kupewa likizo ya lazima na hatimaye kufutwa kazi. Shollei kwa upande mmoja na tume ya JSC kwa upande mwingine wakivuliana nguo hadharani na hata kusababisha kamati ya bunge kuhusu masuala ya kisheria kuanza kusikiza malalamishi ya kutaka tume ya JSC kuvunjiliwa mbali.
Do swear that the evidence I shall give before this.
Brian Yongo ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Neptune Credit Management ameelezea kamati hii leo kuwa kamishna Ahmednassir Abdullahi wa JSC anafaa kuondolewa kama kamishna kwani si mwadilifu na hata aligushi stakabadhi zake za masomo na kuwa amekuwa akiwanyanyasa baadhi ya wateja wake kimapenzi.
As a commissioner of the Judicial Service Commission, to sexually induce unsuspecting women facing divorce petitions and succession causes that you'd help them in their cases if they sleep with him.
Kando na kuwa alifanya njama ya kumwibia siri jaji mkuu Willy Mutunga kabla ya kuhojiwa alipokuwa akiwania wadhifa huu. Wakati mwingine hamaki zikipanda.
He and senior counsel, and I want to mention senior counsel Paul Muite, took the current Chief Justice, Honorable Willy Mutunga, to Ahmednassir Abdullahi's residence in Karen for coaching.
Which coaching a Form 2 graduate of whatever Harambee you went to would be able to understand.
You cannot abuse me, my friend.
To the petitioner.
No, Brian, Mr. Brian, all of you.
Form 2, and I know law. I understand the law. This is law I'm talking. You can't write the sort of letter I write here.
Mr. Yongo, you have no right to abuse him also.
Mwingine kufika mbele ya kamati hii alikuwa Leonard Kamweti aliyekuwa katibu wa benki ya National. Shollei anatarajiwa kufika tena mbele ya kamati hiyo hapo kesho. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.